Aliyegundua single mother sio watu wa kuoa mitano tena.
Nataka ujue ya kwamba kibiblia single mother au kuwa single mother ni kuonyesha umelaaniwa, una mikosi, na yeyote atakaye kuoa kaoa moto, kaoa maumivu, kaoa presha, kaoa hofu, kaoa mateso. Otherwise iwe ulifiwa na mume wako kwa aghalabu, kwa nadra, ingawa wataalamu wanakataa aghalabu, sio kwa nadra anyway. Walau iwe mumeo alifariki, lakini mume yuko hai. Na kuhakikishia kibiblia, mimi ni mchungaji ambaye ni kweli wakati fulani nikipita mahali huwa napita kweli kweli na kuacha mwangwi wa siku nyingi sana. Kwa point namba 7, single mothers ni waongeaji sana mbele ya wanaume na kwenye jamii, ni waongeaji sana. Automatically lazima utambulia kuwa single mother na utambulia kuwa ni moja kati ya waliolaaniwa na mkosi. Sababu najua dunia inaendelea kuharibika, vitu kama hivi havipewi nafasi kwenye jamii. Kwanza unasema umeongea muda mrefu, unatulia MB, umeharibika sana. Umeongea muda mrefu, unakuwa umeharibika sana. Kwa kukutengeneza lazima itumike nguvu kubwa. Hata hivyo ukisikiliza ni kwa faida yako, kikacha uende kusikiliza upumbavu mwingine ni kwa hasara yako. Mithali ngapi? Mithali 9. Uona wa single mothers, tabia za single mothers. Mithali 9 mstari wa 13 hadi 17. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Hukaa mlangoni pa nyumba yake, juu ya kiti, mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani, waende moja kwa moja katika njia zao. Kila aliye mjinga na aingie humu. Kila anayetaka single mother, single mother, tunakuwa huru. Kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, mali yaliyoibiwa mwibiage mume wake, hey, unamwacha tu, jengaga kwenu. Mali iliyoibiwa ni matamu, na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Single mothers ndo waongeaji, ndo motivation wakuu wa utakataka kama hii. Najua mada ni ndefu, lakini utasikiliza uliokusudia kupona. Ndio maana vitoto kwa sehemu kubwa kikilelewa na single mother ni vigumu sana kushikika. Otherwise mume alifariki. Nayo naenda kuiweka vizuri katika maandiko fulani hapa mbele. Kwanza niyasome tu mapema hapa nishie nikasahau, kwa sababu ya kusoma ni vingi. Waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 5 mstari wa 9. Mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja, naye ameshuhudiwa kwa matendo mema, ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa amewaosha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Huyo ndo aitwe mjane, na amefikisha miaka 60. Bali wajane walio vijana ukatae kuandika hao, maana wakizidiwa na tamaa kinyume cha Kristo wataka kuolewa, nao wana hukumu kwa kuwa wameiacha imani yao ya kwanza. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi, ni wadadisi, wakinena maneno yasiyowapasa. Kwa hiyo sehemu kubwa single mothers chini ya miaka 60, hata kama mume alikufa, wengi wenu hamuingii kwenye uheri, ingawa somehow nyie siwezi kuingiza sana kwamba mmelaaniwa. Jambo la tano, single mothers ndio vinara wa kudai 50 kwa 50. Wasijue mama zao walidumu kwenye ndoa kwa kupoteza baadhi au sehemu ya haki zao. Kuonyesha mwanamke alivyopaswa kuwa. Hakuwa mwanamke wa kudai 50 kwa 50. Ili nalichanganya na lingine lile ambalo ni pointi ya 6 sio ya 7 iko mbele hapa, inasema humuona mume wake rafiki yake ama ambaye akili zake ni ndogo kidogo kuliko yeye, kwa huongea naye kama rafiki ama mtu fulani anayemchukulia tu kwa sababu akili hamna. Nikuhakikishie, umeolewa na mwanaume ambaye unahisi akili hana kwa sababu ulikuwa kiruka njia.
Umeolewa, narudia tena hii lugha, umeolewa na mwanaume au umejikuta huko na mahusiano na mwanaume unayeishi akili hana, kwa sababu wewe ni kiruka njia. Ulikuwa umetaka yeyote kikubwa anapumua, kwa sababu uliona ulishaharibika sana kichwani ama kwenye ile mwili lako. Lakini sikie, utakiwa uishi na mume kama rafiki yako ama mtu fulani ambaye mdogo dhaifu fulani, kwa sababu pengine anakupaparikia anapokushikashika kwenye huo mwili. Nayo ni mafundisho yametokana na hawa motivation speakers wana kabla ya tendo ndoa vaa kanga moja, mshike mwanaume hapa, mshike hapa mwanamke. Ndio hiyo inavuruga sasa wake zenu au waume zenu, na akikupaparikia mwisho wa siku naanza kumuona ana akili timamu, lakini wakati ameharibiwa na hiyo misemina yenu hiyo. Kujipamba kwenu bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Sio hiki nyie mnaita honey, baby. Hakuna shida kuwa rafiki, lakini hii hasa mnayoita baby na lenyewe na tafikiri taira ndo linashushwa na akili li mwanaume linaloitwa baby. Kwa hiyo baby, sweet, honey, chocolate, sweet, nini, takataka nyingi haviboreshi ndoa. After love inashusha huyo mwanaume atoke kwenye hadhi na heshima yake. Mme sio sweet, sio chocolate, sio honey. Mme ni bwana, mme ni baba, na anatakiwa pray kama baba. Can you imagine katoto kadogo kanakwambia my sweetie, my honey, kanamwambia mumeo, kanamwambia mwanaume mtu mzima, sweetie, honey, baby. Swala la kuja kuingia kwenye ndoa tena linawezekana, lakini Mungu akikusafisha vya kutosha. Swala la kuingia kwenye ndoa bora bora yenye heshima kubwa linawezekana, lakini utulie, unisikilize mashauri nayoweza kukupa, sio hizo njia za semina za ndoa, semina za uchumba na ndoa, ambao ni single mothers tayari unawindwa kuwa single mother si muda mrefu, hujaolewa, utaenda kuolewa. Sikia ushauri moja, ushauri: penda kusali kwa wahubiri wakali dhidi ya uovu ama utovu wa nidhamu, ama kwa watu waliokosa unyenyekevu, utii, heshima na kadhalika. Sali kwa wahubiri ambao ni wakali, lakini ambao wahubiri wenyewe pia ni mfano wa kuiga, wa kuigwa staili za maisha yao. Hiki sali kwa mhubiri ambaye ni mkali juu ya tabia za viburi. Mimi nimekaa na mabinti hapa, kutajie pana mabinti, binti anaitwa Modesta, kuna binti anaitwa Ombeni. Karibu kila walikoweza kuishi wasingeweza kuwa na adabu, ni wanataka tu mwanaume pengine fuata yake akichomokea kwa mwanaume na yeye anachomokea kule. Modesta anasema kwenye zinaa baada ya kuolewa kuwa sana, ila kabla. Lakini mwisho wa siku ilikuwa mwanaume lazima afuate hiki, asipofanya hiki Kaombeni ilikuwa mume wake akitokea huku kanatokea kule, kana gari yake, kana fungo lake hapa, kana ndugu zake matajiri, kakenda kila mahali, kanaitikiwa ndio ndio. Kakajaribu kuja na kanisani, kalikutana na geti kali. Mchungaji, mimi nataka kumuona sasa hivi. Sema hata utamuona, umeshakuja na dharau na kiburi, ukidhani karibu kila mtu ni hani au sweet au baby au ni dhaifu, kama vile unavyoweza kuchukulia mbwa zingine au wanaume wengine huko barabarani uliowaona kuwa kama mbwa. Ishi nje ya ndoa karibu zaidi ya miaka 4 5. Baadaye kakafika mara kaona hapana, tatizo kubwa lilikuwa kwa ngoja nirudi nikajaribu kuishi kama mke. Hata kama mume kuna baadhi ya maeneo nilimuona mkorofi, lakini inawezekana staili niliyoingia mara ya kwanza ilimchochea awe vile. Ndio hii walau kana mwendo na tabia na muonekano unakaona walau ni kama kamama ka watoto, ni kama kamke ka mtu. Kaishi kwa wahubiri wa aina hiyo. Wakati fulani, hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja pumbavu. Umewahi kuzini na mimi wewe? Umewahi kuona mimi nimekukaribia wewe kwa namna moja ama nyingine? Ama umewahi kuniona mimi na mwanamke wa aina yoyote ambaye inaonekana kuna dalili yoyote? Kimbilia mgonjwa basi mgonjwa, pumbavu, mgonjwa wewe, mwana wa laana wewe. Kuwa single mother sio fashion. Nitakwenda kukuambia sababu 10 hivi, 10, 11 hivi, kwa nini kuwa single mother ni ishara ya kwamba umelaaniwa, ni ishara ya kwamba wewe ni mikosi kwenye jamii. Lakini nitaenda kukuonyesha Kwamba single mother pia ujijue, kama ujijui, lakini najua wengi mnajijua, una heshima, unadharaulika sana mbele ya mama yako. Vinginevyo kama mama yako naye ni kiruka njia, kama mama yako naye ni kiruka njia kwa sehemu kubwa, kwa namna moja ama nyingine, kwa vyovyote vile, kwa kujijua au kwa kutokujijua, mama kama huyo, hata kwa mpenzi fulani mtakutana, kama anakuheshimu, anakuona sawa tu kuwa single mother, huyo lazima hata kwa mpenzi awe mdogo awe mkubwa, mnaweza mkakutana au mkashare na msione tatizo. Mama wa aina hiyo kama anakuheshimu, kaka zako, dada zako, wadogo zako, kama wanakuheshimu, ujue mnaweza mkashare hata kwa mpenzi. Otherwise huna heshima, unajichekesha chekesha tu, huna heshima, umejishusha thamani. Lakini mwisho nitaenda kuongea ushauri, nitaenda kutoa ushauri sasa nini kifanyike. Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Kwa nini pengine Mungu ameweka hiki ndani ya moyo wangu nikujie kwa sauti kubwa? Kama leo haitawakolea, nitawajia kwa sauti nyingine kubwa zaidi kwa neema ya Mungu. Sababu ni kwamba kabla sijakuletea sababu 11 kwa nini single mother kalaaniwa au kuwa single mother ni umelaaniwa. Sababu ni kwamba hali ilivyo sasa duniani, mambo yanavyokwenda, uharibifu unabadilishiwa jina, unavikwa, unajaradiwa na gazeti ama kupakwa rangi ili kuwavutia maelfu waone kuwa ndio mtindo mpya na bora wa maisha. Na ndio maana mfano unakuta wenye viburi mnaitwa au mnajiita single mother, na sasa hivi mnachagua na uongozi, which means mna motivate waendelee kuwa wengi, lakini msingi wa kuwa single mother kwa sehemu kubwa ni kiburi. Utaenda kuona kwenye sababu 10 kama 10 hivi kwa nini single mother umelaaniwa, umelaanika, ni mikosi, na yeyote atakayepotea njia ya kukuoa kwa sehemu kubwa ameoa mkosi, ameoa laana, amekaribisha maumivu na mateso kwenye maisha yako. Nielewe, inabidi tutumie lugha kali ili kuwatoa katika kitu ambacho mnakuwa mmeupotoa ulimwengu, kwa sababu mnakuwa mmetumia njia nyingi kuupotoa ulimwengu. Kwa wakati mwingine tunatumia njia fupi kubwa ili kidogo kuwafanya msiwe mnaliingia uharibifu mnapoiharibu jamii. Ni kwa mnavutia wengi wanapokuwa na kiburi wajiite single mother. Kufuru za wanaume kulaliana, wanaume kulaliana ambao Biblia imetaka wauawe, wanaume wanaolaliana, wanawake wanaolaliana, wanaosagana, Biblia imetaka wauawe. Mmewapa jina, mmemodify jina, mmeita mashoga. Kuzini ambako kwa sehemu kubwa kunaharibu akili za watu, kunawafanya watu wawe na maamuzi machafu. Kwa sehemu kubwa kiongozi yoyote yuko idara yoyote ni malaya malaya, ni mlevi, ni malaya, hasa malaya. Usitegemee huduma yoyote, huruma yoyote kwa lijitu kama hilo. Nianzie hilo ndipo nije na sababu, kama 10 hivi, nazo nitakuwa nasoma Biblia. Nitakuwa nasoma Biblia ili unielewe, ili uelewe. Kuwa single mother umelaaniwa wewe. Alafu kwa taarifa yako umeharibu maisha mengi ya mbele. Umeharibu. Hii nataka hata ambao hamjaingia kwenye ndoa na ambao mtakuja kuingia kwenye ndoa au mko kwenye ndoa, uangalie sana huyo mume uliye naye. Na wakati mwingine hata na sadiki kukwambia hata hilo liume kama linachepuka. Linachepuka, taelewa maandiko nitakaenda kusoma hapa. Hata kama ile mwanaume linachepuka, kwa akili zenu nyie mbovu nyie, kaa tu kwenye hiyo ndoa, jifunze tabia za mama wa zamani ambazo mnasema walikuwa wajinga. Lakini wewe ukitoka ukajiita si single mother, kwanza utaenda kujua staili na njia ulioingia kwenye ndoa. Ilikuwa lazima uvune hayo unayoyavuna. Wengi mliingia kwa staili ambayo mavuno yake Ilikuwa upate vipigo, ukutane na mwanaume mchepukaji, ukutane na tabia za aina hiyo. Uliingia, ulikuwa kiruka njia mno kwenye akili. Kuna vitu uliviendekeza kichwani mwako ambavyo ndio ulikuna. Yani wakati unashauriwa mambo mengine, we unataka tu ukisasa, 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 ukakuingiza kwenye ndoa fulani ambayo iligeuka pilipili kwenye macho. Tatizo si mwanaume huyo, tatizo uliingiaje wewe? Mungu alikupa akufanana na wewe, na swala ilikuwa uingie ukambadilishe, ukatulie, kwa sababu umeingia vibaya. Otherwise na kutangazia umeharibu maisha yako yote, na huko mbele yeyote atakaye kuleta karibu, umepewa msumeno, umepewa kisu, umepewa mkuki wa kuharibu kila kilichoko mbele yako. Unielewe vizuri, natumia lugha kali na kama mtajaliwa kuitazama hii, najua mwangu wake utaenda sana. Tukaneni mnavyoweza kutukana. Mimi nakujia kwa neno la Mungu, wewe unanijia kwa matusi na experience za kipumbavu za hii dunia. Mimi nakujia kwa neno la Mungu. Hili ni ukuta. Tukana, nenda, pongezwa, jisifu, chukueni hatua za kishetani ambazo mnahangaika na Mbarikiwa, si mumfanyeje? Utakuja kukutana na ukweli huu. Tulia tu, sindano na dawa ikuingie sawa sawa. Kwa hiyo nikusomee katika Mithali, ngono, uuaji kabisa, ngono, zinaa, mnaita mpenzi, mapenzi. Sasa hivi mnaendelea kumotivate, mnaita kudate. Yaani ukitumia kudate unaona yani limepungua madhara yake. Yaani ni kitu cha kumotivate karibu kila mtu hiki kitu kudate, kudate. Sasa hayo sisi tunayarudisha, tunayaita kwa jina la asili: ngono, zinaa, uchafu, unajisi, uharibifu. Mnaupa jina nzuri kwamba mapenzi, kudate. Sikia, imeandikwa hivi kwenye Biblia, kataa kubali. Wewe ni unaamini Biblia, unaamini Qurani, uamini ni mpagani, kataa kubali. Ukweli ni huu hapa ya kwamba katika Mithali sura ngapi? Mithali sura 6 mstari wa 32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo linalomwangamiza nafsi yake. Ama azinie na mwanaume, weka hapo yote mwili, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Yaani kuzini ambako mnaita mapenzi, mnaita kudate, mna modify ili kuvutia wengi watumbukie humo na wasijue kuna maisha kabisa ya kuishi ambayo huwezi kutoa. Ndio maana wakati fulani hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Pumbavu, umewahi kuzini na mimi wewe? Umewahi kuona mimi nimekukaribia wewe kwa namna moja ama nyingine? Ama umewahi kuniona mimi na mwanamke wa aina yoyote ambaye inaonekana kuna dalili yoyote? Nakimbilia mgonjwa, basi mgonjwa, pumbavu, mgonjwa wewe, mwana wa laana wewe. Yako maandiko yanasema Yesu alijaribiwa katika mambo yote, hakutenda dhambi. Na watakatifu waliomo duniani hao ndio walio bora. Sio kila mtu ni mbwa kama unavyozijua mbwa za kijini kwenu au za kilabuni wewe. Hakuna mwanaume wa mmoja, hakuna wanaume ni wa wote, pumbavu. Mimi ni wa Yesu, na hata mke wangu niliye naye niko naye kwa ajili ya ufalme wa Mungu tu. Fanye, jaza wewe, tia na tiki mbele. Mtu azinie na mwanamke sio mapenzi, na au mwanaume sio mapenzi, sio kudate. Hana akili kabisa, zero brain. Anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, ataka asitake, wala fedheha yake haitafutika mbele ya mwanaume huyo, mbele ya mwanamke huyo, mbele ya waliojua kwamba ulikuwa malaya, ulikuwa unazini na huyu, ulikuwa umewahi kuzini na huyu. Fedheha yake haitafutika. Utakuwa kunachekesha, Single mother, single mother. Lakini chenyewe na ukikaa ndani unalia kidhaifu, kinyonge. Wakati fulani unakaba kimwanaume chochote hata ambacho sio cha rika yako, unakikaba chochote ili kidogo, lakini ukitoka huko single mothers, single mothers. Ni vitu mliolaaniwa. Sasa hivi ndio mnaonekana mko kwenye fashion mkimotivate Mabinti vijana walio kwenye ndoa watoke kwenye ndoa zao wawe kama nyie. Ngoja niwape dawa kidogo hapa. Niwape dawa, nisome la zinaa hili. Some la zinaa mstari wa 35, hata kubali ukombozi wao wote, wala hata kuwa radhi ujapo mlipa vitu vingi. Huyu azinie na mwanamke, azinie na mwanaume, kwa sehemu kubwa akili inakuwa imemtoka. Ukimweka ofisini huyo, akikalia kiti huyo, popote, usitarajie. Kwanza kinakuwa na kisasi juu ya wanaume, kinakuwa na kisasi juu ya wanawake. Kwa nini? Waishawahi kupokonya, waishawahi kukutana kwa mwanaume mmoja. Kinahisi ndo waliosababisha matatizo kwa huyo anaita mpenzi wake au malaya ambaye ni malaya wake. Kwa hiyo karibu wanaume kinaona mbwa, wanawake kinaona ni chanzo cha matatizo yake. Sehemu kubwa ya wanawake single mother mnaweka kwenye viti, kwenye uongozi. Sasa hivi dunia ijiandae, imekaliwa na viumbe nyigu nyigu ambao watapelekea kila kitu kuharibika kwenye jamii. Na Mungu aliweka utaratibu bora wa nani angeongoza jamii. Single mothers, na kiburi kile kile kilichowafanya wasikalike kwenye ndoa, wameingia, wamepenya penya, wamedai kinachoitwa 50-50. Utaona kwenye Sababu 10:11 hapa. Na miwanaume, kwa sababu sehemu kubwa miwanaume ambayo ilikalia, ilipewa dhamana ya kuongoza jamii, ilikuwa midhaifu kwa wanawake. Kwa hiyo ilibidi liwape chochote. Ilianza kuhonga magari, kuhonga fedha, sasa hivi naonga na cheo. Huyu anaenda kukaa mbele za watu akawaongoze watu, single mother akawaongoze watu. Jiandaeni, hii dunia itakuwa vilio kila kona. Ndio maana utakuwa unaona kuna mahali watu wanatekwa, watu wanauawa, dunia inachukulia kawaida. Watu wanadhulumiwa, wanaonewa, inachukuliwa kawaida, kwa sababu nyuma yake aliyekaa, wanaokuwa wamekaa kwenye kiti wengi wao unajikuta ana uchungu juu ya wanawake, juu ya wanaume fulani, kwa sababu ya kiburi chake kimesababisha madhara, ama kuwa na mwanaume ambaye, kwa sababu wanaume wengi anataka awe ni anayemnyenyekea. Nyie, ngoja nikujulishe kwa nini umelaaniwa single mother. Kwa nini umelaaniwa? Kwa nini ni mkosi wewe, ni mkosi kwenye familia, ni mkosi kwenye ukoo. Ngoja nikujulishe. Nikujulishe sababu 10 hivi, kama 10 ni kwa nini single mother amelaaniwa. Sababu ya kwanza, wengi wao walizalishwa au waliolewa kwa sababu walikuwa viruka njia. Mazingira yao ya kuolewa kwao, kuzaliwa kwao, yalichochewa zaidi na uruka njia wao. Hawakuwa na sifa za kuzaa wakati huo au za kuolewa wakati huo. Walitegemea zaidi kuwa kiruka njia, kuwa na visikio vya mbuzi, vya sungura, kupata wanaume ama kuendelea kuishi. Kwa sababu Biblia inaonya hivi katika Zaburi 119, inaonya hivi, ambayo ndio njia inaweza kaja kufanya uje uolewe. Mstari wa 9 anasema, jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Njia ya kusafisha maisha. Mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Njia ya kusafisha ubinti, ujana, mpaka ukaja kuolewa kwa namna isiyo na majuto, kwa sababu awapavyo Mungu, atoavyo Mungu havina majuto. Sio wale wanaopita kuombewa kanisani mnasema ni Mungu ametupa, au huo ni uhuni mwingine. Hilo ni jumba bovu. Binti, kijana anayeweza kuoa kweli hawezi kupita mbele kuombewa. Hawezi kupita mbele kuombewa. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Ukishaona tu binti anapita mbele kuombewa, au kijana kuombewa, au lichungaji lihubiri linaloombea, kwa sehemu kubwa mingi ya mihubiri hiyo linakuwa limeshashiriki ngono na waumini hao. Mingi ya mihubiri hiyo au imeshawaona na wenyewe wanapiga pale napiga pale. Kwa hiyo linataka wa kumsukumia jumba bovu. Njia ya kuolewa kwa namna bora sio kuombewa. Mimi am a pastor, mimi ni mchungaji. Mimi mabinti zangu wote wote wanatafutwa usiku na mchana na vijana waliopo kanisani na vijana walioko nje ya nchi, vijana walioko nje ya kanisa.
Na wengi wako, hata baadhi wameamua kuwa wake za Yesu kama Sifa ambaye mnamfahamu kwa kipande kubwa. Ni mtu nimefunga ndoa zaidi ya 10, 15, 20, zaidi ya huko, haijaachika hata moja, kwa sababu ya msingi huu wa kuisafisha njia kwa kutii, akilifuata neno lako na moyoni mwake ameliweka neno lako, neno la Mungu, ili asije akamtenda dhambi. Na mstari wa 10 anasema, nimefurahia njia za ushuhuda zako kana kwamba ni mali nyingi. Yani ametiishwa hivyo. Single mothers, kabla hamjakuwa single mothers, hamjazaa, ili eneo mliliruka, kwa sababu masikio vilisimama utafikiri kisungura, vilisimama utafikiri kimbuzi ambacho kinasikia kikiwa kwenye sufuria. Muliaruka haya. Nakuja kuamkia kwa mnaanza kuliboresha hilo jina single mother, umelaaniwa wewe, tulia, nitakupa ushauri huko mbele ufanye nini. Jambo la pili, single mothers wakiwa kwenye ndoa au kabla ya kuwa kwenye ndoa ni wafuasi wakuu wa wahubiri wa maombezi. Utaelewa kwa nini wanawapenda wahubiri wa maombezi. Ni wafuasi wakuu wa wahubiri wa maombezi, wauza hirizi, yaani wahubiri wauza maji, mafuta, vitambaa, misumari ya upako, keki za upako na kadhalika. Wahubiri ambao hutabiri mafanikio, kupata mchumba, kupata gari, kupata watoto, kupata nini. Yani wahubiri wanaoamini kwenye matamko yao kuna shortcut ya mtu kupata kitu fulani bila kufuata kanuni, kwa sababu asiyefanya kazi na asile. My dear, upandacho ndicho utakachokuvuna. Njia zako zikiwa chafu, utapewa kufanana na wewe. Lakini mnakwenda kwa wahubiri wanaoonekana eti wana upako wa kukupa kitu chema, mke mwema, mume mwema, we mwenyewe mwema, wewe mwema, wewe nyoka wewe, utapata wa kufanana na wewe. Sehemu kubwa single mothers, kama ulipata mwanaume mkorofi, ulipata wa kufanana na wewe. Rudi tu nyuma ulikokuwa, ulivyokuwa kiruka njia. Upendi kanuni za utii, za adabu, unapenda vitu fulani shortcut. Utanielewa hapa, utanielewa hapa. Ndio wafuasi wakubwa wa makanisa ya wauza hirizi au wagawa hirizi, yaani wauza maji, wauza mafuta, wauza vitambaa ama wagawa vitambaa, wagawa misumari, wauza misumari, wauza maji ya upako, au wanaotabiri ushindi, mafanikio, kupanda cheo, kupata mume, kupata mke, kupata watoto kwa njia fulani ambazo hawaangalii hata kwa nini umekosa, kwa nini umekosa hao watoto, kwa nini umekosa hizo mali, kwa nini umekosa huyo mume. Lakini wenyewe kwa sababu wanakuambia kwa upako, kwa nini? Sehemu kubwa single mothers, kabla hawajawa single mothers au wakati wameshapata wanaume au wameshazaliwa, wameshazalishwa, hukimbilia kwa wahubiri wa aina hii. Au wahubiri ambao wanafundisha kuota ndoto, ndoto za utambuzi. Yaani ili tu nimeota ndoto nimepata mume, nimeota ndoto nimepata, nimejenga nyumba, nimepata hela. Kwa sababu vyote hivi kazi yake ni kupunguza ama kuondoa uadilifu katika jamii, kwa kuwa wanajua hirizi hizo zinakuwa mbadala wa adabu, unyenyekevu, utii, heshima, umakini na kadhalika. Single mothers wanapenda sana vitu vya aina hiyo, kwa sababu kinapokuwa na kiburi, hakina adabu, hakina heshima, sio kivumilivu, sio makini, kinaamini ndumba ya mganga wa kienyeji, kwa sababu uhubiri wa sasa ni uganga wa kienyeji, uganga wa kupiga ramli ulioboreshwa, uliosajiliwa, unaotumia Biblia. Kwa ndio maana vinachanganya mafuta ya upako kinakuwa nacho, ilizi inakuwa nacho, tattoo kinakuwa nayo, yani kiko hivyo, kimedunga pini kwenye pua hapa, yani kinaonyesha, au kwenye ulimi kinaonyesha nimeshindikana. Single mothers. La tatu, kimsingi single mothers ni wanawake wapumbavu. Single mothers ni wanawake wapumbavu. Sikia katika Mithali 14, Mithali 14, Mithali 14 mstari wa kwanza sema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Nyumba ibomolewe na mwanaume kwa sababu ni mzinifu. Kwa after all, uliingiaje? Uliingiaje kwa mwanaume wa aina hiyo?
Lakini nyumba inajengwa na mwanamke, iwe mwanamke ni mkorofi, mwanamke ni malaya, mwanamke, nyumba inajengwa na mwanamke. Lakini pia nyumba inabomolewa na mwanamke mpumbavu. Biblia imesema mwanamke atamlinda mumewe. Jambo jipya limefanyika duniani, mwanamke atamlinda mumewe. Single mothers, nafikiri ulitimiza wajibu wako wa kulinda mumewe. Ulikuwa na sifa za kulinda huyo mume. Ulipoingia tu alianza kukushakia juu ya mambo mengi sana inayoonekana ulimficha mpaka mnakuwa pamoja. Ndio maana hata kukuweka karibu ili umlinde. Na hayo unajua ni mikosi, ni shetani, shetani ni wewe, mikosi ni wewe. Jambo la nne, single mothers ni wahudhuriaji wakuu wa semina za ngono, alimaarufu semina za ndoa, uchumba, kitchen party na kadhalika. Nenda kwenye semina hizo. Motivation speakers sehemu kubwa, fuatilia background ya maisha yake mpaka kimeajua yote hayo ambayo kinafundisha ngono ngono, wakati sio msingi wa ndoa. Sehemu kubwa kinakuwa hata kama kinafundisha kinaonekana kinakumbatia na mume wake, sisi ndoa yetu imestawi. Si ukweli kavizumu vile kawazumu wafundishaji wa masuala ya kwamba ndoa ama uhusiano, kuishi wawili kwa mwanamke na mwanaume, kiunganishi kikubwa ni kitandani. Kaona hao watu wenyewe hawana mahusiano mazuri ama kilishaachika. Nenda kwenye kitchen party. Wafundaji wakuu wa ndoa ni ambao wameachika, ndo wanafundisha mbinu, ili hali mbinu hizo zingekuwa nzuri zingekusaidia wewe kulinda ndoa. Hazikusaidia kulinda ndoa, una la kusema lolote analosema huyo mwanamke, huyo mwalimu wa mafundisho ya ndoa ya ngono, huyo yanakuua msingi wa ndoa, sio ngono. Nimefundisha sana katika mafundisho mengine ya tendo la ndoa, Biblia haitambui. Uende mle ukaone. Sasa kubwatuka hapa. Nitakupa ushauri mbele, ufanyeje sasa? Ufanyeje? Uhudhurie mafundisho ya aina gani? Upatikane maeneo gani? Nitakufundisha mbele, lakini humu kwenye semina za uchumba na ndoa, semina za wanandoa, motivation speakers hawa, wahubiri hawa wanaangusha, wanaharibu ndoa zenu, mashauri yao na kuhakikishia wameumia wenzio, utaumia wewe. Humu kwa wachungaji wa nimeoteshwa ndoto, mume wako ndo anayekuloga, kwenu kuna dawa hizi na nini. Hawa waganga wa kienyeji wapiga ramli chonganishi hawa ndio mnakopenda kusali. Hawa wanazivurugua ndoa. Nimeonyeshwa mchunga, mume wako kinakutaka ama kinataka pesa zako, mara nyingi lazima kionyeshwe. Yeyote anayeweza akawa ananufaika na hizo pesa kionyeshe ni mchawi. Ndio mnaowapenda wa nimeona, nimeona, nimeona. Sasa yakataa yanayoongea. Shikilia msimamo wako wa kiburi kilichokufikisha hapo. Baadaye tusikilize kwa uvumilivu, usikie ushauri ninaotoa. Umekomaa, utavuna wewe. Huu ujumbe umekufikia kwa huruma za Mungu. Pengine ndo last chance, ndo nafasi ya mwisho, ili ikiwezekana unusurike wewe na madhira mengine yaliyoko mbele, kwa sababu swala la kuja kuingia kwenye ndoa tena linawezekana, lakini Mungu akikusafisha vya kutosha. Swala la kuingia kwenye ndoa bora bora yenye heshima kubwa linawezekana, lakini utulie unisikilize mashauri nayoweza kukupa, sio hizo njia za semina za ndoa, semina za uchumba na ndoa, sio kwenye makanisa haya ya kutabiriwa kwamba sijui mume yule ni mchawi, yule ni mchawi, kule kwenu wachawi sio nini. Huko kwao tunazama, unazama. Tulia hapa nikunyooshe, tulia nikuelekeze, tulia nikuonyeshe huruma za Mungu, mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Jambo la tano, single mothers ndio vinara wa kudai 50 kwa 50. Wasijue mama zao walidumu kwenye ndoa kwa kupoteza baadhi au sehemu ya haki zao, hata haki zao zote. Kwa sehemu kubwa kuna lugha fulani anaongeaga wa Zambia hapa, anasema poor wikote, wajinga, na Biblia inasema wajapokuwa wajinga watapotea katika njia hii. Mwanamke ambaye kidogo anakuwaga mjinga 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 mjinga, nikusomee tuandiko hili mapema hapa, mtasikiliza mliojaliwa, mkikatakata vipande sawa, katakata vipande sawa, kavitengeneza kwa kusudi la kuchukua tu, kwa sababu hata waamuzi wengi wenye mamlaka wengi single mothers. Kwa ukiwapiga hivi Anaanza kusema ila huyu anatakiwa kupotea. Sio nawasaidia. Mnawaza apotee. Hakomi. Pumbavu, utakoma wewe. Nyie mnajua dunia hii mtajaa nyie tu kwa mnaipeleka shimoni, sisi wengine tutapiga kelele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, nikuonyeshe mwanamke alivyopaswa kuwa, ingawa ilikuwa ije kwenye ushauri, lakini kuonyeshe mwanamke alivyopaswa kuwa. Hakuwa mwanamke wa kudai 50 kwa 50. Hii itakuja na lichanganya na lingine lile ambalo ni pointi ya 6 sio ya 7 iko mbele hapa, inasema humuona mume wake rafiki yake ama ambaye akili zake ni ndogo kidogo kuliko yeye, kwa huongea naye kama rafiki ama mtu fulani anayemchukulia tu kwa sababu akili hamna. Nikuhakikishie, umeolewa na mwanaume ambaye unahisi akili hana kwa sababu ulikuwa kiruka njia. Umeolewa, narudia tena hii lugha, umeolewa na mwanaume au umejikuta huko na mahusiano na mwanaume unayeishi akili hana kwa sababu wewe ni kiruka njia. Ulikuwa umetaka yeyote kikubwa anapumua, kwa sababu uliona ulishaharibika sana kichwani ama kwenye ile mwili lako umeshikwa shikwa sana. Lakini sikie, utakiwa uishi na mume kama rafiki yako ama mtu fulani ambaye mdogo dhaifu fulani, kwa sababu pengine anakupaparikia anapokushikashika kwenye huo mwili. Nayo ni mafundisho yametokana na hawa motivation speakers wana, kabla ya tendo ndoa vaa kanga moja, mshike mwanaume hapa, mshike hapa mwanamke. Ndio hiyo inavuruga sasa wake zenu waume zenu, na akikupaparikia mwisho wa siku naanza kumuona ana akili timamu, lakini wakati ameharibiwa na hiyo hiyo semina yenu hiyo. Cha kuwaunganisha sio hayo, cha kuunganisha wanandoa kuifanya hiyo imara sio hicho. Nimeongea sana kwenye tendo la ndoa, Biblia ilitambui fundisho la ndoa linavyoharibu jamii, linavyoharibu familia. Rudi kayatafute. Kiuliza sana nitawekea linki, lakini nenda katafute kwenye channel yetu, pita. Unayekuwa umejaliwa kusikia kufika huku, usikie mwanamke anavyotakiwa kuishi na mmewe au na jamii na familia. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako nielewe, navuka hapa hapa, najua mataira fulani yale ya kusuka nywele yataweka kituo hapa. Leo siongei hicho, nina zawadi yenu nitakuja nayo. Nimeongea huku nyuma, nitakuja nayo tena. Kwa hiyo leo sipiti hapa kwenye kusuka nywele, nataka niongelee mwanamke anavyoweza kupendeza mumewe na kuipendeza jamii na asiakaangukia kwenye single mother. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Utanielewa tu. Kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele, kusiwe kwa rasta, kusiwe kwa makeup, kusiwe kwa kunyoa nyusi, kusiwe kujipamba kwenu kusiwe huko kwa kusuka nywele, yaani kusiwe kwa nje, yaani kwa kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi ya kumeremeta, si ya usiku, si ya gharama kubwa, si michuchumio, sijui gold, cheni, si pete, si kusiwe ndo kujipamba kwa mwanamke ambayo unaweza ukakaa kwenye ndoa. Otherwise usingle mother unakuotea, usingle mother unakuotea. Bali kuwe utu wa moyoni. Moyo, tukisema huyu ana moyo mzuri, ni matendo, ni ule ule, ni yale yale pale juu. Bali kuwe ni utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole. Upole ni utulivu wa kufanya maamuzi, ndio upole. Ndio maana Mungu ni mpole na mwingi wa hasira. Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, lakini aliwaita watu wenye nyoka wana wa majoka. Upole ni umakini wa kuchukua maamuzi. Kujipamba kwenu, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole Na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Ninyi nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Ibrahim mme wake alimuita Bwana, sio hiki nyie mnaita honey, baby, rafiki. Mume mnamuita baby, rafiki. Hakuna shida kuwa rafiki, hakuna shida, lakini hii hasa mnayoita baby na lenyewe na tafikiri taira ndo linashushwa na akili li mwanaume linaloitwa baby, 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 baby. Mwanaume sio baby wako, mwanaume sio pipi kwako, sio chocolate. Kwanza after law hatakiwa awe chanzo cha raha yako. Raha ya mwanadamu isiwe kwa mwanadamu, raha ya mwanadamu iwe kwa wewe. Kufanya uliopaswa kufanya. Biblia imesema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Hii neno furahini katika Bwana, furahini baada ya kufanya yampendezayo Bwana. Amani yako, furaha yako, heshima yako iwe iko katika usahihi wa utakaolifanya. Wala haiko kwa mumeo, wala haiko kwa mkeo, wala haiko kwenye ngono, kwenye zinaa. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini, furahini mnapofanya ambalo Bwana alifanya au ambalo Bwana linampendeza. Kwa hiyo baby, sweet, honey, chocolate, sweet, nini, takataka nyingi haviboreshi ndoa. After love inashusha huyo mwanaume atoke kwenye hadhi na heshima yake. Mme sio sweet, sio chocolate, sio honey. Mme ni bwana, mme ni baba, na anatakiwa pray kama baba. Can you imagine katoto mmekazanya au katoto kadogo kanakwambia my sweetie, my honey, kanamwambia mumeo, kanamwambia mwanaume mtu mzima, sweetie, honey, baby. Jambo la sita, jambo la sita, automatically single mothers. Kwa nini wamelaaniwa? Single mothers hawezi kulea watoto katika maadili, kwa sababu mpaka wewe umekuwa single mother. Umekuwa single mother imetokana na kiburi ambacho huwezi ukajenga mtu mwingine, mtoto mwingine. Ndio maana vitoto kwa sehemu kubwa kikilelewa na single mother ni vigumu sana kushikika. Otherwise mume alifariki. Nayo naenda kuiweka vizuri katika maandiko fulani hapa mbele. Kwanza niyasome tu mapema, niyasome tu hapa nisije nikasahau, kwa sababu ya kusoma ni vingi. Waraka kwa Timotheo, waraka kwa Timotheo, waraka wa Paulo kwa Timotheo, sura, waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 5 mstari wa 9. Mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja, naye ameshuhudiwa kwa matendo mema, ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa amewaosha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Huyo ndo aitwe mjane, na amefikisha miaka 60. Usikie. Bali wajane walio vijana ukatae kuandika hao, maana wakizidiwa na tamaa kinyume cha Kristo wataka kuolewa, nao wana hukumu kwa kuwa wameiacha imani yao ya kwanza. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi, ni wadadisi, wakiwa wakinena maneno yasiyowapasa. Kwa hiyo sehemu kubwa single mothers chini ya miaka 60, hata kama mume alikufa, wengi wenu hamuingii kwenye uheri, ingawa somehow nyie siwezi kuingiza sana kwamba mmelaaniwa, lakini mna la kujifunza katika mchakato wote niliongelea ninaoongelea kuhusiana na single mothers.
Wamelaaniwa. Lakini fuata sana, hasa kwenye ushauri. Kwenye ushauri ninaotoa, kwenye ushauri uweje? Najua mada ni ndefu, lakini utasikiliza uliokusudia kupona. Kwa point namba 7, single mothers ni waongeaji sana mbele ya waume, mbele ya wanaume na kwenye jamii. Ni waongeaji sana. Automatically lazima utambulia kuwa single mother na utambulia kuwa umelaaniwa. Utambulia kuwa ni moja kati ya waliolaaniwa na mkosi kwenye jamii. Kusomea Mithali, nikwambia leo nakula semina ambayo najua miaka mingi sana, naenda mwendako miaka mingi sana. Hii semina itakuwa ikikuhukumu, mwangu huu utakuwa ukiwahukumu. Sababu najua dunia inaendelea kuharibika, vitu kama hivi havipewi nafasi kwenye jamii. Kwanza unasema umeongea muda mrefu, unatulia MB, umeharibika sana. Umeongea muda mrefu, unakuwa umeharibika sana. Kwa kukutengeneza lazima itumike nguvu kubwa. Hata hivyo ukisikiliza ni kwa faida yako, kikacha uende kusikiliza upumbavu mwingine ni kwa hasara yako. Haya. Mithali ngapi? Mithali 9. Uona wa single mothers, tabia za single mothers. Mithali 9 mstari wa 13 hadi 17. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Hukaa mlangoni pa nyumba yake, juu ya kiti, mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani, waende moja kwa moja katika njia zao. Kila aliye mjinga na aingie humu. Kila anayetaka single mother, single mother, tunakuwa huru. Kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, mali yaliyoibiwa mwibiage mume wake, hey, unamwacha tu, jengaga kwenu. Mali iliyoibiwa ni matamu, na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Single mothers ndo waongeaji, ndo motivation wakuu wa utakataka kama hii. Kula chuma hicho. Najua leo umesikia jambo fulani gumu sana. Twende. Nimekusomea na maandiko ujue Biblia ishatangulia, najua kila kitu. Lakini moja ya athari, single mothers ni watazamaji wakuu wa sinema zinazoonyesha mahusiano, sinema au runinga. Watazamaji wakuu, anayewindwa na single mother, atakaye single mother ajaye ni mtazamaji mkuu wa sinema kwenye simu, kwenye mitandao, sinema za ngono, za mahusiano, za nini. Sikia ushauri. Ushauri single mothers ambao ni single mothers tayari unawindwa kuwa single mother si muda mrefu, hujaolewa, utaenda kuolewa. Sikia ushauri. Penda kusali moja, ushauri. Penda kusali kwa wahubiri wakali dhidi ya uovu ama utovu wa nidhamu, ama kwa watu waliokosa unyenyekevu, utii, heshima na kadhalika. Sali kwa wahubiri ambao ni wakali, lakini ambao wahubiri wenyewe pia ni mfano wa kuiga, wa kuigwa staili za maisha yao. Sali kwa wahubiri hao. Si unasaisha tu hiki amekosea, hiki hawafuate hiki. Sali kwa mhubiri ambaye ni mkali juu ya tabia za viburi. Mimi nimekaa na mabinti hapa. Kutajie pana mabinti, binti anaitwa Modesta, kuna binti anaitwa Ombeni. Karibu kila walikoweza kuishi wasingeweza kuwa na adabu, wanataka tu mwanaume pengine fuata yake akichomokea kwa mwanaume na yeye anachomokea kule. Modesta anasema kwenye zinaa baada ya kuolewa kuwa sana, ila kabla. Lakini mwisho wa siku ilikuwa mwanaume lazima afuate hiki, asipofanya hiki Kaombeni ilikuwa mume wake akitokea huku kanatokea kule, kana gari yake, kana funguo lake hapa, kana ndugu zake matajiri, kakenda kila mahali, kanaitikiwa ndio ndio. Kakajaribu kuja na kanisani, kalikutana na geti kali. Mchungaji, mimi nataka kumuona sasa hivi. Sema hata utamuona. Umeshakuja na dharau na kiburi, ukidhani karibu kila mtu Ni hani au sweet au baby au ni dhaifu kama vile unavyoweza kuchukulia mbwa zingine au wanaume wengine huko barabarani uliowaona kuwa kama mbwa. Mwisho wa siku amekula makofi, amekemewa, amekula makofi, narudia, kala makofi mbele za watu. Wametokea kumshauri kwa huyu sio mchungaji, kwa kuwa anawatandika hivi, hama. Lakini wakati fulani kamekaa chini na kujua kwamba ndo mchungaji pekee aliyenirudisha kwenye njia, walau nimerudi tena nikasema ngoja nikajaribu mara ya pili kuishi na mwanaume kama mke, sio kama single mother au anayetaka kuwa single mother. Kaliishi nje ya ndoa karibu zaidi ya miaka 4 5. Baadaye kakafika mara kaona hapana, tatizo kubwa lilikuwa kwa ngoja nirudi nikajaribu kuishi kama mke. Hata kama mume kuna baadhi ya maeneo nilimuona mkorofi, lakini inawezekana staili niliyoingia mara ya kwanza ilimchochea awe vile. Ndio walau kana mwendo na tabia na muonekano unakaona walau ni kama kamama ka watoto, ni kama kamke ka mtu. Kaishi kwa wahubiri wa aina hiyo. Kaishi kwa wahubiri wa aina hiyo. 2, jiepushe na marafiki. Yaani ikiwezekana usiwe na rafiki hata mmoja. Ndio maisha, usiwe na rafiki hata mmoja wa jinsia yako au jinsia ya kiume. Jiepushe na marafiki, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye kwaya. Usiimbe kwaya, afadhali imbe hivi binafsi tu hivi, lakini kwaya sehemu kubwa ni mkusanyiko wa malaya. Usio na marafiki kwenye kwaya, usio na marafiki kwenye umoja wa kina mama. Mchungaji ndio nini? Sikia, rudi kwenye Biblia, Isaya 35 mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio haki wataonekana katika njia hiyo, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Maisha yanahitaji watu wa mwelekeo fulani tu ndo uambatane nao. Tembea na watakatifu, watu wasafi. Na watakatifu hawana urafiki, wana maisha yao ambayo nakushauri hapa mbele. Usipende urafiki kwenye vikundi, kwenye kwaya, kwenye umoja wa kina mama. Urafiki yako iwe familia yako, na TV imezimwa muda wote, iwe familia yako. Muwe wa shamba. Baba ni mkulima mpaka leo, na sisi ni matawi, sisi ni shamba leo. Kwa hiyo sio karibu kila kitu, kila filamu, kila sijui filamu nazihitaji zinapoanza, sijui part 1, sijui part 2, sijui sivijui, najaribu kuja kumbukumbu haiji, sijui episode 1, episode 2, sijui tolewa kwanza, sijui hivyo vyote usivijue, usivijue, usivijue. Familia yako iwe ndio rafiki. Ibada zenye mafundisho ya jinsi unavyopaswa kuwa mnyenyekevu, mwadilifu, mwenye bidii, makini, na daima kuomba, daima kusoma Biblia ambayo ndio kiongozi aliyetoa watu waliowahi kufanya vizuri katika jamii. You are single mother? Unaelekea kuwa single mother? Uko kwenye ndoa au hujaingia hata kwenye ndoa lakini single mother ajaye? Zingatia ushauri huu niliokupa. Fuatilia vizuri sana hii clip yote, itakuokoa. Otherwise, unayesikia kuja kanisani, hata kama kifo sisi kwetu kiko nje nje, kwa sababu ya uelekevu wetu kwa Mungu wetu wa sura kama hii, njoo tu. Tunakuwa kama tunakufa. Ni kweli waliouawa wameuawa kutosha, lakini tupo tu, kama tunakufa, lakini ndani ya Mungu katika hatari hizo hizo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu na sehemu ya usalama. Tunabaki kulia tu wanaokuwa wameuawa kwa sababu ya haki yetu, lakini walau sisi wenyewe tunakuwa na namna fulani ya kushikamana, kuendelea pamoja, kufundishana, kuonyana, kuelekezana, kupangana, na hatimaye iwe tuko salama, hatutauawa kwa sura zingine. Amina. Iwe tunauawa, tunakufa katika Bwana, tunalala katika Bwana. Single mothers, Mlio single mothers, single mothers wajao ambao hamjaolewa, lakini mkishaolewa tu siku chache baadaye mnakuwa single mother. Mkishazaa mtazalishwa wakati wote mnakuwa single mother. Mko kwenye ndoa lakini mashauri mengi mlionayo wewe ni single mother ujae. Sikiliza vizuri sana clip hii kwa ukamilifu. Jiepushe na sinema, filamu, mitandao, kwenye runinga. Angalia taarifa za habari tu na vinavyohusiana na biashara yako ama kazi yako. Kweli mafundisho ya ndoa yapate yote kanisani tu, tena kwa mtu mkali wa tabia chafu. Naamini uliyesikiliza kwa utulivu umepata la kujifunza. Popote ulipo, mkoa wote, nchi yoyote, najua unaweza usivutwe tu na hiki nilichoongea hapa kuhusiana na single mothers, pengine unafuatia kwa namna mbalimbali kote duniani. Sisi unaweza ukawa muumini wetu na ukafuatilia ibada na tukakuona na ukawa unatuona na tukawa nakupa maelekezo. Ukiwa mtiifu utastawi na utakuwa mwanzo ikiwezekana wa kanisa kuwepo kwenye nchi uliopo, kwenye mkoa uliopo, kwenye wilaya uliopo au mahali ulipo, ukiwa mtiifu ukafuata yote utakayokuwa unaelekezwa. Otherwise, ukiona kuna kanisa mhubiri mfano wa sisi, nenda huko na ikusanye pamoja nasi, ni upande wetu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani, sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.